Alhamdulillahi alladhi anzala alquran khalaqa al-insana 'allamahu albayan wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lilalamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niusie nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Topic ama anwani ama unwani ya khutba ya leo tutazungumzia ama tutaangalia nchi yetu ya Tanzania. Yani bimaana khutba ya leo itahusiana na nchi yetu ya Tanzania. Kwa nini nimekusudia nitoe mada hii ama maudhui hii? Sisi wote tunaishi katika nchi hii ya Tanzania. Uwe na dini, usiwe na dini, mpagani, Mkristo, Muislamu, tunaishi katika nchi hii ya Tanzania. Kusema ukweli, hali inavyokwenda katika nchi yetu ya Tanzania hivi sasa hivi, mambo yanavyoonekana ni mambo ya kuchafua taifa letu. Ni mambo ya ajabu ajabu sana. Kila kukicha utakuja kusikia matukio ya aina ya ajabu ya ajabu, utekaji, ubakaji, mauaji, mambo ya ovyo ovyo. Haya mambo kipindi cha wazee wetu nyuma waliotangulia, mimi ndogo, haya mambo hayakuwepo haya. Lakini kipindi hichi yaum baada ya yaum, siku hadi siku, mambo yanakisiri, mambo kama hayo, mambo ya kuchafua taifa letu la Tanzania, nchi ambayo ni nchi ya amani, inajulikana duniani. Ukitaka kubonyeza kwenye Google, wewe bonyeza nchi gani duniani ya amani, utaipata Tanzania. Hata kama zitakuwa mbili tatu, lakini Tanzania ni mojawapo. Ni nchi ambayo yenye amani, ni nchi mzuri, lakini yaumu baada ya yaumu, siku hadi siku, nchi inaharibika ama tunaichafua sisi watu wenyewe. Sasa nikaona lazima nizungumze mada hii. Alizungumza mwanazuoni mmoja, Al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, aliyazungumza maneno ya dhahabu. Alisema, sayahkumu alayka nnasu mahma fa'alta lidan if'alu ma yaj'aluka sa'idan wala tubalin bi ahadin. Aliongea maneno mazito mwanazuoni huyu. Anasema sayahkumu alaika mahma fa'alta. Ndugu yangu wewe unanisikiliza huko, utahukumiwa wewe, si kwa sababu watu watakuhukumu wewe, si kwa sababu ya cheo chako, si kwa sababu una hela nyingi au jina lako. Watu watakuhukumu wewe ma fa'alta, yale ambayo unayoyafanya, yale unayotenda yale ndio watu watakuhukumu, yawe mazuri au mabaya, watu watakuhukumu. Sheikh akasema lidhan, kwa ajili hiyo, if'alun ma yaj'aluka sa'idan, lifanye jambo ambalo litakunyanyua wewe uwe mheshimiwa, uwe mtukufu. Usifanye jambo likakulegesha wewe chini, likakudhalilisha. Lifanye jambo ambalo lenye kukunyanyua wewe mpaka uwe mheshimiwa, uwe mtu mtukufu. Hata ukiondoka duniani leo watu wakukumbuke, wakutaje vizuri. Usifanye jambo la udhalili, usifanye jambo baya la kukushushia wewe heshima, la kukudhalilisha wewe, kama mambo yaliyokuwa leo. Unamkuta mtu mzima anambaka mtoto wake wa kuzaa kabisa, miezi 6 anamuingilia, subhanallah, anambaka mtoto wa miezi 3. Mambo gani ya ajabu haya? Mambo ya kutekana, mambo ya kuuana, mambo ya ovyo ovyo.
Kwa hiyo shekhe anasema huyu, sayahkumu alaika mahama fa'alta, watu watakuhukumu bwana kwa yale ambayo wewe unayafanya. Ndugu yangu Muislamu unaniangalia hivi, wewe unaniangalia hivi, watu watakuhukumu kutokana na yale ambayo unayafanya. Ukifanya vizuri watu watakuhukumu, ukifanya baya watu watakuhukumu. Anasema lidhan, kwa ajili ya jambo hilo, if'alun ma yaj'aluka sa'idan, lifanye jambo ambalo wewe kwa wewe uwe mheshimiwa, likuweke sehemu nzuri, usifanye jambo ambalo lenye kukudhalilisha. Tena katika hilo, wala tubali bi ahadin, na wala wewe usijali maneno ya watu watakayezungumza. Wewe kuwa na msimamo wako huo huo. Kwenye Qur'an Allah anasema katika surati An-Nisa, fa amma alladhina amanu wa amilu salihat fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadlihi wa amma alladhina istankafu wastakbaru fayu'adhibuhum adhaban alima. Mwenyezi Mungu anasema fa amma alladhina amanu, ama wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu, alafu waamilu salihat, kisha wakafanya matendo mazuri. Matendo mazuri katika society, katika dunia hii, katika nchi hii, katika jamii, mazuri, sio mabaya ambayo tunayasikia. Wamemwamini Mwenyezi Mungu kisha wakatenda vitendo vizuri. Allah anasemaje? Fayuwafihim ujurahum, hao Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao hapa duniani. Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao, alafu wayaziduhum min fadli, kisha Mwenyezi Mungu atawazidisha fadhila zake, atawazidishia riziki, atawazidishia umri mrefu, riziki nyingi. Jamani, matendo mema, ukitaka uishi muda mrefu, niwaambieni leo, dumu na matendo mema. Ukitaka ufe haraka, wewe kuwa dumu na mambo ya maasi, utakufa haraka tu. Lakini ukitaka uishi vizuri mwema, Mwenyezi Mungu akuruzuku riziki, akuruzuku umri, fanya matendo mazuri mema, utaishi muda mrefu kidogo. Wayaziduhum min fadlihi. Akaendelea tena, wa amma alladhina instankafu, ama wale ambao waliokata tamaa, wakakata tamaa, alafu wastakbaru, kisha wakaendelea kufanya mabaya, wakaendelea kufanya jeuri, wakaendelea kufanya kibri, wakaendelea kuua, wakaendelea kutekana, wakaendelea kufanya zinaa, wakaendelea kunywa pombe, wakaendelea mambo ya ajabu ya ovyo ovyo. Allah anazungumza, amma alladhina istankafu, ama wale ambao waliokata tamaa wenyewe wakakata tamaa, alafu wastakbaru, kisha wakaendelea kufanya ujeuri, wakaendelea kutwanga maasi, wakaendelea kufanya kibri. Mungu amewaahidi nini hawa watu? Fayuadhibuhum adhaban aliman, hawa watu tutawaadhibu adhabu kali sana siku ya Kiyama. Fayuadhibuhum adhaban aliman, Allah atawaadhibu adhabu kali siku ya Kiyama. Wala yajiduna lakum min duni llahi waliyan wala nasira, siku hiyo hawatapata msaidizi, mtetezi wa kuwasaidia, wa kuwatetea siku hiyo, kutokana na adhabu iliyokuwa kali. Ndugu zangu, lazima tuwe wazalendo katika nchi hii. Mambo yanayofanyika katika taifa letu ni mambo ya aibu sana, na sisi viongozi wa dini hatuwezi tukakaa kimya, lazima tuseme, tuongee. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man raa munkara fayughayyiru biyadi, mwenye kuona jambo baya linafanyika aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akishindwa kuondoa kwa mkono wake, fabilisani, asungumze kama tunavyoongea sisi. Akishindwa kuzungumza achukie. Mambo yameharibika sasa hivi ndugu zangu, maisha yale sasa hivi yamebadilika kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Maasi yamekuwa ni kitu cha kawaida kama faradhi, yani maasi, yani kuona maasi, kushuhudia maasi katika nchi yetu ya Tanzania imekuwa kama faradhun aini, yani ni kitu cha kawaida mpaka imefika mara mioyo imekufa kwa kuangalia maasi. Ile mioyo imekufa, Tena inafika mahala mtu anaangalia maasi pale na watoto wake kwa TV wananengua watu. Kila mahala maasi ametapakaa.